Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin al mu'tadin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ahbab, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, awali yeyote ni vyema zaidi tukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya sisi, neema ya uhai. Neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na walilahi alhamdu tumeidiriki Ramadhan tangu tarehe 1 mpaka leo tulikofika, karibu na mfungo unataka kuisha. Yote haya, hizi ni neema ambazo tunatakiwa tuzishukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum in adhabi la shadid, ikiwa mtanishukuru tawazidishieni, na mkinikanusha hizi neema, mkizikanusha neema nilizowapa, basi mimi nitakutieni kwenye adhabu. Ahibatu fillahi, leo tunazungumzia kwa kifupi zakatul fitr. Zakatul fitr hiya sadaqatul mashru'a wa mashru'atu ba'da khitami shahr Ramadan, fi khitami shahr Ramadan. Ndugu zangu, zaka ya fitr ni zaka, ni sadaka au ni zaka ambayo imekaa kisheria, inaendana na mwisho wa nini, wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Ahibatu fillahi, zakatul fitr Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa yeye kama yeye, na aliwaamrisha masahaba watoe, kama anavyosema Abdullah ibn Umar, amara nabii sallallahu alayhi wasallam zakat alfitr sa'an min tamr au sa'an min sha'ir ala as-saghir wal khabir ila akhir alhadith. Asema Abdullah ibn Umar ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha zaka ya fitri watu watoe za pishi ya nini, ya tende au pishi ya shairi. Na tunapozungumzia pishi tunamaanisha ni kwamba kwa leo mtu atoe ile saa ile ni kilo 2.5 mpaka kilo 3, kwani saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye leo inapatikana katika nchi za Hijazi, nchi ya Saudia, utakuta ina ujazo wa kilo 3. Ukianzia kilo 2.5 kwenda juu ni vizuri kufanya hivyo. Ndugu zangu katika imani, swala la zaka ya fitri lina wakati wake. Miongoni mwa nyakati za zakatul fitri ni kabla ya Idi kwa siku 2. Ibn Umar anasema kunna nukhriju zakata alfitri kabla al-Eid biyaumin au yaumaini. Tulikuwa, Abdullah ibn Umar asema tulikuwa tunatoa zaka ya fitri kabla ya kuingia Eid kwa siku moja au siku 2. Kwa hiyo huu unaitwa waktul jawaz. Alafu kuna waktul ujub, wakati wa ulazima, na hiyo ni baada urubi shamsi, baada ya kuzama jua, ila qabla adai, ila kubaila adai salati al-Eid, na kabla ya kufanyaje, ya kutekeleza swali ya Idi. Huu ni wakati wa wajibu, bimaana likizama jua ni lazima kutoa zaka tena pale mpaka kipindi cha kwenda kwenye kuswali. Muda wa pili ni kile kipindi ambao ni muda wa fadhila, muda ulio bora zaidi, nao ni ule muda baada ya kuingia alfajiri ya siku ya Idi na kabla ya kuswali Idi. Ule ndio wakati ulio bora zaidi. Ahibatu fillahi, zakatul fitri yatakikana mtu ajitahidi kuwatolea, atajitolea yeye, atitolea na familia yake na wale wote ambao wanamzunguka. Ndugu yangu katika imani, hii zakatul fitri usije ukaichelewesha, kwani kwa kuichelewesha unapata mazambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man adaha qabla salati fahiya zakatun maqbula wa man adaha ba'daha fahiya sadaqa min sadaqati. Anasema yoyote atakayetoa zaka ya fitri kabla ya watu kwenda kuswali, hiyo zaka itakuwa imekubalika, na mwenye kutoa baada ya jua kuzama na ni baada ya watu kuswali, basi zaka hiyo haikubaliki, ina maana iko nje na mipaka ya sheria. Ndugu zangu katika imani, wanaotakiwa kupewa zaka ni wale kiujumla. Zaka ya fitri na zaka ya mali ni kitu kimoja, isipokuwa katika zaka ya fitri ukiangalia wanazuoni wote, na ndio rai za mashekhe wengi akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema zakatul fitri inarudi kwa fakiri na maskini. Fakiri na maskini hawa ndio wana haki ya kuichukua zakatul fitri, kwa sababu makusudio makubwa ya zakatul fitri, miongoni mwa makusudio ighnaun lifuqaraa min yaumil eid an suali yaumil eid, ni kuwatosheleza wale maskini ili siku ya Idi wasiende kuomba. Hii ni miongoni mwa zile hikma kubwa, miongoni mwa hikma ikiwepo pamoja na mtu kuitakasa nafsi yake. Sasa kama ni kuwatosheleza, basi ukiangalia ni mafakiri wa nini? Mafakiri na maskini ndio wanatakiwa sana waelekewe na hii zaka. Ahibatu fillahi, jaribu kuitoa zaka hapa hapa uliko na kuwapa watu. Kikubwa zaidi, tuzingatie mipaka Katika hii zakatul fitri. Toa kile kilicho kizuri, usitoe kibaya sana, usitoe kizuri, toa kile chakula cha kati na kati, lakini usitoe chakula ukatoa kitu mpaka ikafika mahala hata mpokeaji ikawa ni shida kwake yeye na ni kwenda kutumia na watoto wake. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.